Haleluya,
Utaishi
tukitazama.
Tuko mbele mbinguni kwa sababu tunajua ya kwamba ambao unatoka kwako na uwepo ili uweze kuwa pamoja nasi na zaidi ukanena nasi kadri na mapenzi yako kwa dakika chache ambazo watumishi hao watakuwa wameketi. Baba wa mbinguni, kubali tukasikia sauti yako. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen. Ketini. Nianze kwa kuwasalimu nyinyi nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Hii iko sawa ama inaninyonga ama mnasikiaje? Nyinyi mnasikia iko aje? Iko namna hiyo. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niki kari heho. Bwana asifiwe kanisa. Mamuhana andu akũrũ, muhana kũina ndĩrona Jerusalemu ĩrĩ kũraya ĩgĩũka, na tũtikinyĩte hakuona Jerusalemu. Ĩtĩkĩrai kũgeithĩka kanitha. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Amen. Ninaitwa, mmerudisha alafu ipoe. Ninaitwa Samuel Mwangi kwa ajili ya wageni. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na mimi ni shahidi wa kazi kubwa na njema iliyofanyika katika msalaba, kwa sababu Yesu alikuja ni kwa sababu yangu. Pili, nafurahi kuja hapa. Elda alisema ni kwa bahati mzuri nilipatikana, ama yule alikuwa aje ahubiri alikosa kuja na mimi nikapatikana. Pengine ni kwa bahati mzuri kwa sababu sijawahi soma na nyinyi Jumapili kwa muda mrefu na nilikuwa nimewamiss. Kumbe mko wengi hivi. Nitazungumza neno la Mungu kwa dakika chache sana. Nitakuwa mchache wa maneno. Kuna seneta alisema hivyo, lakini yana uzito. Na ujumbe wetu wa mchana wa leo unasema sasa maliza kazi. Now finish the work. Hallelujah. Now finish the, kwa sababu kuna kuanza na kuna kufanya nini? Na mnajua mimi chairman amehubiri yote, wahujia giothe. Ile nilikuwa nihubiri amesema sasa ni verse tu hakuwapea Bible. Sasa mimi nimekuja kuwapea verse, alafu tumalize mkutano, tumalize ibada, tuseme the grace, tuende nyumbani. Lakini sasa lazima tumalize kwa sababu kuna kuanza na kuna kumaliza, na pia kuna kumaliza vizuri. Kwa hivyo ni vizuri tuanze na tumalize, lakini ni vizuri zaidi tutakapomalizia vizuri. Mungu na wana wa Israeli wakati mmoja waliingia katika agano katika kitabu cha Exodus chapter 20. Na wameingia katika agano na hao watu waliamua, Mungu umetuambia sisi tusiabudu sanamu, tusifanye haya mambo mengine, tukuweke, lakini Mungu tunataka kitu kimoja. Tunataka mahali ambapo tutakuwa tunakutania na wewe. Na sasa katika chapter 35 Mungu na wana wa Israeli, sasa Musa anatumwa kuwaambia, sasa umefika ule wakati wa kujenga mahali petu pa kukutania na Mungu. Na mahali hapa ni mahali ambapo ingawaje hii tabernacle inajengwa itakuwa inabebwa kutoka sehemu moja hadi nyingine, lakini ukweli ni kwamba ni mahali pa wana wa Israeli na Mungu kuwa wanakutana. Na kwa hivyo Mungu, Biblia inasema ya kwamba akawajaza watu na hekima, na baadaye watu ama wana wa Israeli wakajitolea sana katika kazi ya Mungu. Naenda kwa haraka. Na katika chapter 36 mahali ambapo tumesomewa, kuna watu ambao walitengwa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Na Biblia inasema kuna Bezaleli na Oholiabu na wengine wengi ambao walikuwa pale wanafanya kazi ya Mungu. Sasa hawa Bezaleli naona kama ni mafundi, halafu kuna hawa akina chairman wa development.
Wanakuja kwa chairman wa kanisa, wanamwambia chairman, tulikutuma kwa watu uende ukawaitishe vitu, lakini wameleta na kile ambacho uliitisha sasa kimetosha. Sasa chairman waambie waache kufanya nini? Waache kulete. Na katika somo la pili, Paulo anawakumbusha kanisa la Wakorintho. Anawaambia, nyinyi Wakorintho, nataka kuwakumbusha neema iliyoachiliwa katika makanisa ya Makedonia. Kwa sababu watu wa Makedonia walitoa zaidi ya uwezo wao. Watu wa Makedonia, Biblia inasema walikuwa na shida nyingi. Watu wa Makedonia walikuwa na mateso ama walipitia mateso mengi, lakini furaha yao ilionekana katika kutoa na kujitolea kwao. Kulikuwa na kazi ilikuwa inafanywa mahali kunaitwa Jerusalem. Jerusalem, haleluya. Na hii kazi ilikuwa ya kusaidia watu wasiojiweza. Na Paulo alikuwa anaenda kwa kila kanisa, anawaandikia barua, anawaambia tusaidieni watu wasiojiweza katika Yerusalemu. Na anawaambia watu wa Corinth, hao wa Korintho, ya kwamba kanisa la Makedonia already wametoa, na nyinyi siwaambii wametoa, ni kama ninawalazimisha. Sio kuwalazimisha, ninawalazimisha kutoa. Kile ninajaribu kuwaonyesha ni ya kwamba nyinyi kuna kazi mlianzisha, lakini wakati mlifika katikati, either mlikunja mikono ama mlichoka. Na verse 10 anawaambia nitawashauri hivi sasa, kile mlichoanzisha, kwa sababu nia ilikuwepo, kulikuwa na kutaka, nĩ mweyendeire, rĩu tondũ wendo ũcio warĩ ho, rĩu rĩkiai kĩu mwambĩrĩirie. Haleluya. Mnajua ninaona hii kanisa, hata mkitoka town ninawaona tu. Mnajua siku habari, ninawaona tu, hamukulazimishwa kutoka town. Haleluya. Sio kulazimishwa, ni kujitakia. Na tukaenda kwa ile ya mabati tukasema tunaweza jenga kubwa, na hii kubwa ni kujenga kwa kujitakia. Na sasa kwa sababu kulikuwa na ile kutaka, kunafikaga mahali watu wanakunja mikono, lakini sio nyinyi. Sasa ni wakati wa kujua mwezi wa 7 mwisho tumeambiwa bado kazi ipo na kazi lazima iishe. Si unisaidie kuhubiria jirani, umwambie kazi lazima iishe. Wapendwa wa kanisa hizi mbili ama makundi haya mawili, Waisraeli hawa walitoa kwa kutaka, Wakorintho walitoa wakachoka. Sasa nataka mtu ajiulize, yeye ni Muisraeli ama yeye ni Mkorintho? Na ukonfahamu na jirani, hebu angalia jirani uone anakaa Mkorintho ama anakaa juu. Mkorintho kuna saa inafikaga anachoka, inabidi afanye nini? Akumbushwe. Sasa tuulizane, tunakumbushana ama tunahimizana? Tuambiane mwezi wa 7 bado unakuja ili tuweze kumaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Andũ nĩ makomire. Kazi ya Mungu inataka watu wale wanataka. Andũ arĩa mareyende, hawa ndio kazi ya Mungu inataka. Kazi ya Mungu itaendelea iwapo watu watakubali kujinyima. Na kazi ya Mungu haiwezi baki kama haijaisha. Haleluya. Ni kwa sababu kanisa hili tunalitegemea. Na muliona juzi hata tumekuwa na harusi. Hiyo ni dhihirisho tosha. Hawa wanayuthi waliimbia hapa, maharusi zinafanya nini? Zinakuja. Watoto wetu wameombewa hapa. Hiyo ni kuonyesha kazi hii ikiisha, watoto wetu wataombewa mahali pazuri. Saizi tumekunjwa na baridi, hii kanisa ikiisha, hii baridi tutakuwa tumeisahau. Hili kanisa watu watakuja wakiwa wamekosa tumaini, watakapoingia hapa, kwa sababu tulikubali kumaliza kazi, watu watatoka hapa na matumaini. Haleluya. Ningependa kumwambia mtu hapa, kama vile wana wa Israeli Mungu aliwatumia, hata nyinyi Mungu anataka kuwatumia, ndiyo kazi iishe. Oi. Ninajua tuko njaa, hata mimi niko njaa. Lakini Mungu anataka kututumia ndiyo kazi ifanye nini? Naona mnaanza kuongea sasa, acha niwapee hope. Nikurikia ndirarikia. Muhunjia mwega arĩkagia maigana?
Mũgwanja. Rĩa mbere tukĩrĩkia, ũndũ wa mbere, maũndũ matano kana matandatũ. Ũndũ wa mbere, God uses people to accomplish his work. Mungu anatumiaga watu ndiye aweze kutimiza kazi yake. Ndio kazi ya Mungu iishe. Mungu hakutuma malaika. Haleluya. Hakuna malaika watatumwa wa Jerusalem ndio kazi iishe. Kazi itamalizwa na watu, na watu ni wewe, na watu ni mimi, na sisi ndio Jerusalem. Mungu ametuita tumalize kazi. Haleluya. Na Mungu ni mzuri sana kwa sababu hajatuita ili tufanye kila kitu. Mungu anasema fanya sehemu yako. Nilikuwa ninasoma Exodus, ninaona kuna wale walileta dhahabu, kuna wale walileta fedha, kuna wale walileta ngozi. Haleluya. Sasa ninajua hapa kuna watu wa ngozi, kuna watu wa dhahabu, kuna watu wa kila kitu, lakini kila mtu ambaye yuko hapa, Mungu anatumiaga watu. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, great works are finished by willing hearts. Great works, kazi kubwa zinamalizagwa na roho yenye inataka. Wĩra mũnene ũrĩkagio nĩ ngoro iria ciĩyendeire, ti kũringĩrĩrio. The other day tulifunzwa about giving, tukaambiwa kuna types of givers. Kuna stone givers. Mawe lazima igongwe, na bado hata ikigongwa bado saa ingine inakataaga kukaa vile inatakikana kufanya nini. Na hata katika nyumba ya Mungu kuna watu wanakuaga tu stone givers, na utagonga ugonge ugonge na bado hautataka, na umeumia na umechoka. Great works are finished by willing hearts. Kuna wengine tuliambiwa walikuwa nini? Sugarcane. Tena lazima huyu mtu afinywe ndiye atoe kile ako na ile kitu inatakikana, lakini lazima afanye nini? Lazima afinywe. Sasa ziuangalie jirani uone huyu ni wa kugongwa ama huyu ni wa kufanya nini? Huyu ni wa kufinywa. Kuna wengine hata bado wanakaa sponge. Sponge inachukua vizuri lakini bado iko na uchoyo. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. That we will become ile inaitagwa honeycomb. Hiyo inangojaga tu jua, inaulizaga jua itawaka saa ngapi, iachilie. Na najua kuna watu walikuwa wanauliza hiyo date ingine ifanye nini? Itangazwe. Na muache kutufinya na vukisha na 500,000. Sasa mtuambie tunataka watu wa 10 kuu. Nyinyi mnaniangalia ni kama ninaongea stories za jaba. Number 3, starting is good but finishing is better. Starting is good but finishing is better. Nimebakisha dakika 5. Call to worship, wale ambao hawako wamefika, ciugo cia gũtongoria cikugaga sasa malizeni ile kazi mlioianza. Kwa hivyo kuanza ni vizuri, lakini kumaliza ni vizuri zaidi. Tukiimba kwaya zamani na akina mama Gathungu, niwe munyonaga mukona ta ndĩ waira na wa Gathungu na wa Karanja haria na wa Cikũ, nĩ twainaga kwaya tene. No nĩ twaugaga andũ aingĩ mambagĩrĩria gwĩka maũndũ mega, no makinya gatagatĩ mageka atĩa? Ona Wagathua nĩ ainia mũtwe nĩ aririkana nĩ ndainaga kwaya. Twĩna Elder G. Tulikuwa tunaimba kwaya. Watu wanaanzaga lakini wakifika katikati wanachoka. Some people are discouraged. Akina Nehemia wanaweza wapea story. Nehemia walitengeneza ukuta, wakati ulifika katikati wakaambiwa hii ukuta hata mbweha ikikanyaga itafanya nini? Itaangusha. Na ninakwambia Nehemia angekuwa mtu kama wale wako saa hii, pengine angekuwa amekufa moyo kitambo. Lakini ninashukuru Mungu ni kwa sababu katika kanisa la Yerusalemu kuna watu wanajua kuanza ni vizuri, lakini kumalizia ni vizuri zaidi. Situpigie Yesu makofi kwa sababu sisi tutamalizia vizuri. Mnajua Yesu alipokuwa pale kwa msalaba alisema yote yamefanya nini? Hata tunaimbaga wimbo tunasema pale Kalvari yote, pale Kalvari yote. Hata Mungu anapendaga kazi ambayo imeisha. Because God is a finisher.
Na Paulo akawaambia Wafilipi ya kwamba Mungu alianzisha kazi njema ndani yenu wakati wa Kristo Yesu, hata yeye ndiye atakuja kuimalizia. Kama Mungu anamalizia na ithuĩ twaumbũra haha nĩ twĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, Ngai witũ nĩ arĩkagia na andũ a Ngai no nginya marĩkie. Haleluya! Watu wa Mungu lazima wafanye nini? Watu wa Mungu lazima wamalize, hata ikikuwa ngumu tuendelee. Haleluya! Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Musa alikuja akawaambia mtu alete kile ambacho ako nacho. Hiyo inatupeleka kwa point number 4, ya kwamba watu wa Mungu wakiungana, when God's people unite, there will always be enough. Watu wa Mungu wakiungana lazima zitatosha. Halo? Ndio thaa ici mũraikara mũgeka mathabu, tulikuwa tumeambiwa 800,000. Sasa tumepata nusu milioni. Wakati watu wameungana, hata hiyo yenye imepatikana leo itatosha. Halo? Wakati tulikuwa tunavukisha na dirisha, ilikuwa dirisha I think. Mlango mlikuwa mumeipangia mahali, lakini kuna mtu alijitolea. Hata mimi sitaki kumjua, Mungu tu anamjua na chairman. Lakini wakati watu wa Mungu wameungana, Exodus 36 verse 5, Biblia inasema nini? Ya kwamba Musa akawaita watu, akawaita tena kwa pamoja, akawaambia mumeleta ya kutosha, sasa wacheni tufikishe wapi? Tufikishe hapo. Hii ni kwa sababu kila mtu alihusika. Na leo katika kanisa la Yerusalemu tunataka kila mtu ahusike. Na ndio mliona kulipigwa kilio. Kilio ilikuwa kila mtu ahusike. Na kuna mtu alikuwa anatuambiaga tukiwa wadogo, kindu kiuru no kibungo, no thikũ ici nĩ kĩega tondũ no twendie. Kana nĩ atĩa? Rĩmwe nĩ tũhatĩkanaga gĩakwa gĩgatuĩka tũkagũra kĩu tũgacicokia kũ? Tugacicokia mwako-inĩ. Biblia inasema akina mama waliokuwa pale wenye hekima walishona, wazee wakafanya vile walifanya, wote wakaleta, na baada ya zote kuletwa, zote zilitosha katika ile kazi. Wakati tukitaka kuona muujiza kama kanisa, miujiza sio wakati mtu mmoja anapeana kila kitu. Hii ni kama inawapita. Muujiza sio wakati mtu mmoja anapeana kila muujiza, ni wakati kila mtu anapeana kitu. O mũndũ akaruta kinini, kenyo na kenyo. Na tumetoka mbali, tumĩte kũraya tũgĩkinya haha, ti ũndũ wa hinya witũ, ni ũndũ wa hinya. Number 5, God blesses every sacrificial giving. God blesses every sacrificial giving. Kutoa kwa kujinyima, Mungu huwa anabariki. Nimewambia chairman amehubiri yote. Chairman amesema si ati Mungu haoni mnalipa school fees. Si ati Mungu haoni mnalipa rent. Si ati Mungu haoni mnajenga kwenu. Na sio ati Mungu haoni mko na loan mnalipa. Lakini hata hii inaitwa kusacrifice. But Mungu huwa anabariki kila sacrifice ambayo watu wake wanafanya. Niliona juzi kuna cartoon niliona TikTok ikipita hivi. Sasa kwa hii cartoon nataka mchore cartoon. Kulikuwa na basi inapita, na hii basi ilikuwa na bana kama hii ya hoteli fulani huko Amerika. Na kwa hii hoteli walikuwa wanaambia watu breakfast imeangushwa bei. Na wameweka kwa hiyo breakfast wamechora mayai na wamechora sausage na bacon. Kuku na nguruwe walikuwa hapo kando ya barabara. Wakati kuku aliona hiyo basi ikipita, alifurahi sana. Akacheka akifurahi akisherehekea, akaambia nguruwe, "Hey, umeona vile tuko famous, tunajulikana kila mahali mpaka tumewekwa kwa basi. Basi inapita hivi, mimi na wewe ndio tuko hapo." Lakini nguruwe yako hapo anapiga hesabu, anashindwa ni nini mbaya na huyu.
Kuku akauliza nguruwe, kwani wewe ufurahi? Nguruwe akaambia kuku, wewe unafurahi kwa sababu wewe utapeana mayai na uendelee kuishi. Lakini mimi ndio bacon ipatikane lazima mimi nikufe. Lakini niko tayari kukufa kama lazima watu wafurahi. Sasa sijui ni nani yako tayari kuwa sacrificed hapa ndio kanisa la Mungu lisimame. Mnajua ninawaangalia hivi vile mnaniangalia, ninaona hawa ni watu wamejitayarisha kumaliza kazi. Ndio kazi ishe, lazima watu wakubali kusacrifice. Na rekei ndimwire Jesu nionaga andu aria masacrificeaga wĩra-inĩ wake. Yesu alikuwa amekaa kwa kanisa anaangalia vile tu sadaka inatolewa. Watu wote wakatoa, akarudi akasema, sasa before Elder Peris aombee sadaka, niko na tangazo ya kwamba huyu mama ambaye ametoa senti 2 ndiye ametoa nyingi zaidi, kwa sababu yeye alitoa katika uchache wake, lakini nyinyi mlitoa na mkabakisha change. Sasa kama umetoa na ukabakisha change, ujue hĩndĩ ĩyo akoiga atĩa, nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu mehia maku. Kaĩ mũtaraina andũ a Ngai. Kuna kijana alikuwa na mikate 5 na samaki 2, na alipoambiwa apeane, yeye hakutaka kujua kama atapeana zifanye nini, ziishe na yeye akose kukula. Yeye alisema let me give. He gave sacrificially. Kuna mwanamke mwingine nilisoma katika Biblia anaitwa Maria. Mary anamuona Yesu amekaa mahali anaongea, anakuja anapaka miguu ya Yesu mafuta, na ile nini chupa ya mafuta inasemekana kwamba ingeuzwa pesa nyingi sana. But that lady sacrificed all she had for the sake of Christ. Are we ready as Jerusalem Church to sacrifice? Na jambo la mwisho, this sanctuary will speak to future generations. Hallelujah. Kanisa hili litanenea watu ambao watakuja baadaye. Kupitia kupeana kwako, watu wengine watakuja na ndio watatumika mahali hapa. Wale ambao huanzisha mambo, Kibaki tulikuwa na yeye siku moja na akahakikisha kuna super highway. Lakini leo Kibaki hayuko, lakini tunapitia wapi? Super highway. Hata sasa tunatengeneza ingine, tumetenga, tutatengeneza kutoka Rironi mpaka wapi? Mpaka Mau Summit, na itaisha. Na wale walioitengeneza huenda hawataishi sana, lakini wale ambao watakuja baadaye ndio watatumia. Sasa turudi kanisani. Hata sisi kuna uwezekano hatutaishi sana, lakini wale ambao watakuja watatumia kanisa hii. Na arĩa magoka nĩ makaugaga nĩ mũtiuge ũrĩa tugaga, arĩa magoka nĩ makaugaga matiarĩ ho, matiaheanire ona kĩ, ona we wĩ hau ũkarigagwo aya nĩ maramenya kũrĩa tumĩte na kanitha ũyũ. Na kuna wazazi hapa, naona wazee. Kanisa zamani hatukuwa inaajiriwa mafundi. Washirika ndio walikuwa wanafanya nini? Wanatengeneza. Wanasema ngwatanĩro Aramithi ĩgakorwo kanitha-inĩ na nĩ mũthenya wa wĩra. Atumia mũke na ciondo nĩ ũndũ wa gũkua mahiga, athuri mũke na ibũi nĩ ũndũ wa kũringa mahiga, nĩgetha arĩa magokaga makaugaga nĩ thaka. Ah, haleluya. Kanisa hili hata tukilijenga leo, sio sisi. Wacheni nianze kuandaa mapema. Kwĩna andũ haha megũikara merwo nĩ ciana ciao, rĩu mũthiĩ mũikarage Dubai. Pokeeni hiyo neema katika jina la Yesu ya kuishi Dubai. Na wakati utaenda kuishi Dubai na ulijenga kanisa, utaiacha hapa. Wengine ndio watafanya nini? Wengine ndio mnaniangalia aje kama hamuna grace ya kuenda kuishi Dubai? Ama mnataka US? Mtaenda kuishi US katika jina la Yesu. Haleluya. Na ona ũngĩrwo ũthiĩ ũgaikarage Karen rĩ. Haleluya. Pauline, hata koi akiolewa State House uende uishigi huko, kwani kuna shida? Nao arĩa magoka nĩ makaririkanaga he mũndũ warutire kĩ? Ni possible jina lako halitaandikwa katika kumbukumbu la kujenga kanisa hili, lakini ni ukweli ni kwamba Mungu atakubariki ni kwa sababu ya neema uliyopokea ya kutengeneza kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wataimba hapa sasa parish tukiwa na madhako ya ciana. Sasa hapa ndio watoto watakuwa wanakuja kwigangara gwitagwo atia na Githweri? Kujigangala. Watakuja hapa na wafanye nini? Watumbuizwe mahali hapa. Tulisema tukianza harusi zitashikanishwa mahali hapa, yako ikiwa moja. Aria marero hiyo hiki mwathani arogocwo. Waku ĩyo yako ikiwa moja. Wale Bwana asifiwe Jose. Akina Mojo, akina Gafu na wengine, akina Jack, harusi zao zitashikanishwa mahali hapa. Hapa ndio tutakuja tuwe na revival. Andũ marahũrwo kuma toro-inĩ, tondu kanitha tũrĩ o toro. Bwana asifiwe. Nimekuwa na youth pale na nikawaambia ya kwamba mtu ambaye haoni vizuri kwa macho ya kiroho, akiangalia vizuri sasa ataona hata kanisa tumeanza kufanya nini? Kulala. Hapa ndio tutakuja tuwe na revival ili tuweze kuamshwa kiroho mara tena. Nikimalizia niseme ya kwamba tumefika hapa kwa uwezo wa Mungu, na pale tunaenda ni Mungu atatufikisha. Na Mungu anajua ya kwamba alipeana kazi na atapeana resources za kumaliza ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. As long as madirisha bado yako na karatasi, the vision is still alive. As long as bado hapa tunamwaga maji, si chai, maji, the vision is still alive. As long as bado hatujaweka grill hapa, the vision is still alive. As long as mmoja alikuwa ameniambia hapa tutaweka screen. As long as hapa hakuna screen, the vision is still alive. Na watu ambao watafanya ile kazi na wamalize ni hawa, ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mwenyezi Mungu ni mwaminifu, kwa sababu Roho wa Mungu anatuambia siku ya leo, now finish, now, simunisaidie kuhubiri, now usichoke, usife moyo. Wengine tusikae chini tuseme wengine wanaweza fanya, kwa sababu sisi tuko wengi. Sisi ndio Mungu ametupa nafasi. Na kwa sababu Paulo anamalizia ama akiwaambia, anawaambia ni neema mumepewa. Na mimi nitamalizia kwa hiyo ya kwamba ni neema tu tumepewa ya kumjengea Mungu. Kuna watu walikatazwa, lakini sisi tumepewa neema, na kwa neema hiyo wacha tukafanya kazi na tumalize kazi. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na tuombe. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani zetu Mwenyezi Mungu ukiwa katika kiti chako cha enzi. Ni kwa sababu ya kunena na roho zetu kwa kifupi ya kwamba ni wakati wa kujua tumefanya kazi, tumekuja safari ndefu, lakini bado kuna wakati wa kumaliza kazi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ukatupa neema hiyo tena na ikawa mpya kwetu kila siku na kila asubuhi, kama neno lako lilivyosema ya kwamba kila asubuhi wana wa Israeli walijitoa katika kazi ya kujenga hema ya kukutania. Hata sisi tumejua hivyo na tumejua kwamba umetuita tuwe watu wa kujitoa katika kazi yako. Na kwa sababu Bwana nia iko katika roho zetu, tunakuomba ukaendelea kutupa nguvu ya kuifanya kazi yako mpaka tutakapoikamilisha. Ombi hili ni la imani sana, kupitia kwa jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Nĩngũtoria, nĩnjũĩ nĩngũtoria.